الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين، فرفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها المسلمون بأعظم الوصايا، وهي تقوى الله في السر والعلن، فلا فلاح ولا صلاح للناس إلا بتقوى الله، فمن اتقى الله سعد في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Hutuba yetu ya leo tutakumbushana juu ya sifa za mitume na tabia za watu wema. Nao si sifa nyingine bali ni sifa ya tabia njema. Tabia njema ni miongoni mwa sifa za mitume wote waliopita mpaka kumalizia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu akapigwa muhuri kwenye kitabu cha Allah, Mungu alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana, au ni sifa muhimu sana kwetu sisi Waislamu kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama juu ya tabia njema. Tabia ambayo kwa mwanadamu akiwa nayo basi utasifika huku mitaani na Mungu kule naye anasema mja wangu ana tabia njema. Na siku ya Kiyama baada ya hisabu utakwenda kupata makao mema kupitia kwa tabia yako njema uliokuwa nao hapa duniani. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana kila mmoja katika sisi kujilazimisha na tabia njema, kwa sababu ukiwa na tabia njema basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia daraja. Ukiwa na tabia njema Allah anakupatia cheo kwa waja wenzako. Na kila mmoja katika sisi hutafuta daraja na kila mmoja hutafuta cheo, lakini ajabu na ajabu na masikitiko, twatafuta daraja za duniani, twatafuta vyeo vya duniani. Lakini yule ambaye kwamba yeye ataka kweli daraja, ataka cheo, basi akitafute cheo cha akhira na atafute daraja za akhira, kwani ndicho cheo cha mwisho cha maisha ya milele. Na huko ukipata daraja, daraja zako ni za milele. Hapa ukipata cheo ni cha muda, ima utakufa ukiate cheo, au miaka 5 6 ukikose kile cheo baki hapa hapa duniani wakimezea mache. Sasa ulikuwa na daraja hali ya juu, ukipita mahala kila mmoja akutambua. Ni mawili, ima utakosa daraja ile au utakufa uondoke uachie wengine. Lakini cheo na daraja cha akhira ukisha kupata wewe ni minal faizin, kwa sababu ni milele na milele. Hakuna kukosa tena cheo kama hiko, wala hakuna tena kukosa daraja kama hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutupenda kwamba sisi tuwe na daraja mbele ya Allah, alitupatia amri ya sisi kujipamba na tabia njema. Baada ya kwamba yeye anayo tabia njema, mpaka Mungu amemsifu akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini mtume alikuwa ana huruma na umma wake. Mtume alikuwa na masikitiko na umma wake. Mtume alikuwa yeye katika maisha yake hataki umma wake waumini Waislamu wabakie nyuma, ataka wawe mbele. Akatupatia amri ya sisi kujipamba na tabia njema.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillaha haithu ma kunt, ni amri. Akatoa amri ya pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Kisha akatoa amri ya tatu akasema wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi ajue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama amemuamrisha ajipambe na tabia njema. Mtume aliposema wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, e mwanadamu, e Muislamu, e wewe muumini, tangamana na watu kwa tabia njema. Amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la tabia njema ni jambo muhimu. Mtume katika Qur'ani, aya tuirejelea tukirejelea, Mungu anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Lakini hili halikumtosheleza Mtume akasema mimi Mungu shanisifu basi. Hapana, katika dua zake Mtume kila akimaliza kuswali alikuwa akimwomba Mungu ampambe na tabia njema. Subhanallah, mtu ishaambiwa kwenye makosa hayupo, aishaambiwa katika Qur'ani liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Aishaambiwa aya nyingine wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini juu ya yote hayo Mtume kila akimaliza kuswali amuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie tabia njema na amwepushe na tabia mbaya. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe leo subhanallah, hata habari hatuna. Kila ainukae yeye takuonyesha, utanitambua, umekunja uso kwa kukunjia Waislamu wenzako, yani hueleweki. Nyumbani maneno machafu kuanzia kwa baba mpaka kwa mama. Nyumbani maneno machafu kwa watoto wa kiume mpaka watoto wa kike. Subhanallah. Na hata habari si hatuna kwamba twajidhalilisha, twajiangusha daraja, na siku ya kiyama twenda kosa mambo makubwa, twende tuume vidole ile siku ambayo kwamba la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Twenda juta. Tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujipambe na tabia njema, tupate daraja duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake anapomaliza kuswali alikuwa akimwambia Mungu, ya Rabbi wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu sayyi'aha illa anta. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akisha kutoa salamu, Allahu akbar, astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam. Akimaliza hapa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Lakini hainuki pale akatoka msikitini mpaka anamuomba Mungu ampatie tabia njema. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na tabia mbaya, na ili hali huko umemwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Ndugu zangu Waislamu, tumwigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii tuliyoisoma, hadithi hii ambayo tumeisoma, yatupatia msukumo sisi Waislamu wa kujipamba na tabia njema, kwa sababu laiti ingekuwa tabia njema si jambo la muhimu katika maisha yetu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hangekuwa yeye amuomba Mola wake ampatie tabia njema na amwepushe na tabia mbaya. Na sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni kiigizo kema kwetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tusibaki tu na maneno, sisi ni ummati Muhammad, sisi ni umma bora, tutaingia peponi mwanzo na kadhaa na kadhaa. Hapana, tuseme hilo kisha na vile viigizo vakatufanya sisi kuwa bora tuwe nazo, vile viigizo vakatufanya sisi tuwe karibu na Mtume tuwe nazo, na itakuwa kweli sisi twampenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa kweli sisi twamuiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Nana Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, hebu Nana Aisha tupe nasi habari kuhusiana na tabia ya Mtume. Mtume tabia zake ni vipi? Hebu tueleze na sisi. Masahaba walikuwa na hamu kujua kila zuri Mtume analolifanya na wao walifanye. Hapa wauliza tabia ya Mtume ili na wao wamuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isi leo huiga wenye kuweka rasta, Mungu atuhifadhi. Sisi leo huwaiga wale wenye kutia nyele virangi hazieleweki, virangi vya kutoka wapi? Akikutokezea utafikiri ni rumbi la moto laja. Sisi leo tuwaiga wale wenye kuweka nyele wakisokota hivi utafikiri ni pilipili manga kichwani, ndio tunaowaiga. Subhanallah. Tumwombeni Allah atuongoze sisi na atuongozee watoto wetu. Lakini hili halipatikani mpaka tufanye bidii. Kila mmoja katika sisi awe atakuwa na wakati wa kumweka mwanawe chini, kumpa nasaha kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Mwanangu, ni wapi unapokwenda? Mtume hakuwa hivi, maswahaba hawakuwa hivi. Unamuiga nani mwanangu wewe? Hizi lugha chafu unazozitoa mwanangu, umezipata wapi wewe? Nasaha, adinu nasiha. Lakini ustaarabu isi leo, kila mmoja ajisikia. Tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda kwa Mungu na tabia mbaya, makao yetu mahala pabaya. Kwa na Aisha radhiallahu anha alipoulizwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha qalat kana khuluquhu alquran, alisema Mtume tabia yake ni Qur'ani. Kivipi? Ni kwamba Qur'ani lile ambalo kwamba imeamrisha, basi Mtume ndilo analolifanya. Lile ambalo Qur'ani imekataza, Mtume analiepuka. Kwa hivyo Qur'ani inatembea katika ardhi hii kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa Mtume alikufa, maswahaba wakaondoka, lakini sisi tupo, Qur'ani tuko nayo. Twasomewa Qur'ani asubuhi na jioni kwamba hili Mungu ataka tufanye, hili Allah hataki tufanye. Sasa sisi kama kweli tumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi na sisi tuwe mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambalo Qur'ani imetuamrisha tufanye na ambalo Qur'ani imetukataza tuachane nalo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kana ashaddul haya, Mtume alikuwa na haya sana kuliko mtu yoyote. Na ndipo kule Mtume akatuambia alhayau min aliman, alhayau la yati illa bi khair. Hasa Mtume alikuwa na haya katika tabia yake. Hasa kila mmoja ajiulize, je, mimi ninayo haya? Si haya, haya mambo tunayo mengi. Haya ile haya. Na haya ni nini? Haya ni tabia ambayo inakukataza kufanya jambo ambalo baada ya kulifanya watu watakuja kukusema vibaya. Ile haya kwamba hapana, wewe Muislamu utafanyaje jambo hili? Haya akwambia utasemaje maneno haya Muislamu mzima? Hii ndiyo haya. Lakini je, sisi leo tunayo haya? Ila wale Mungu wale warehemu. Subhanallah, tumefika mahala pabaya, na dalili na alama ya kuonyesha kwamba sisi leo haya kwetu imekuwa hakuna ni kwamba hatujali kufanya mambo ambayo Mungu hayataki, hatujali kufanya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujali. Na mtu akikwambia, wambia pepo kiwa yako kangie wewe, mimi siku ya kiyama usinishike mkono. Hilo ndilo jibu utatoa. Umelitoa jibu hili kupitia nini? Mwenzako akwambia, ndugu yangu Muislamu, maneno gani unaoyasema hayo? Ulimi wako. Hii ndio jibu utatoa. Ulimi ni wako. Je, wewe unaombea mwenzako ulimi ni wako? Wewe ni wako? Mungu ndiye aliyekupa. Na Mungu amekupa ulimi neema. Kuna mwenzako anao ulimi lakini hawezi kusema. Wewe Allah amekupa ulimi waweza kusema, basi mshukuru Mungu kwa neema hii, ulimi wako sema mazuri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kule Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut. Ikiwa kweli unamwamini Mungu, unaiamini siku ya mwisho, basi angalau ulimi wako useme maneno ya kheri. Ikiwa huna ya kheri ya kusema, nyamaza, uokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, twanyamaza sisi? Twapenda kusema yaliyoko na asiyokuweko. Yani tumekuwa tharthar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaddul haya. Na sisi ikiwa kweli tumuiga Mtume, tujipambe na sifa ya haya. Tukijipamba na sifa ya haya itatuwezesha kufanya tulioamrishwa na kuacha tuliokatazwa. Hii ilikuwa ndo tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kwetu ni tabia mbaya. Kwa Mtume ilikuwa tabia njema, kwetu ni tabia mbaya. Mpaka vijiweni sisi hutiana ila kwa tabia aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo mmoja wetu aoe, kisha rafiki yake aalikwe kwa ule rafiki yake aliyeoa kwamba kesho nakualika baada salati al-ishai, rafiki yangu tuenjoy, tunywe chai pamoja, tupige mapochopocho. Kwa bahati nzuri au mbaya, yule aliyealikwa aingie pale nyumbani. Akiingia pale nyumbani ankute yule rafiki yake aliyeoa yuabandika chai jikoni kweli. We utaanza kushangaa kwanza, ameoa ameolewa? Chai utakunywa huachi na mapochopocho. Lakini ukitoka asubuhi wewe kwenda kijiweni, maneno yako kwanza kwa nia, jamani, mmeona ajabu jana. Kivipi? Mwenzetu alioa juzi bwana. Nimekuta jikoni apiga chai. Ameolewa ule au? Subhanallah. Amfanya kosa gani? Au ndio kwa mwenzako ameoa, umkute amshika fagio, yuwafagia, bibi yuwaosha vyombo jikoni. Itakuwa ni story kubwa kwako. Lakini kumbe ni tabia njema aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Angalia Mtume alivyokuwa na tabia njema, akishirikiana kusaidiana kazi na wake zake nyumbani. Kwetu hii ni tabia mbaya, utakuwa umeolewa, umetawaliwa, unkaliwa kichwani, mamako atasema, babako pia atasema, na ndugu zako wote itakuwa wewe hukuoa, wewe umeolewa. Na hii ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika tabia zake njema, kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu fi khidmati ahlihi. Mtume alikuwa akisimama kuwatumikia wake zake nyumbani. Si aibu kumfulia mke wako wewe. Ukishakuanika nguo zikikauka, nguo zimekuwa safi, ukampiga na pasi, hebu niambie ule mke wako atasikia raha kisampuli gani kutoka kwako? Kisha ushapiga chai yako ya usiku, sasa umefunga mlango mwalala sasa. Hebu niambie ule mke atakuwa na raha, atatafuta kila sampuli ya kukufurahisha ufurahike. Kwa sababu gani? Wewe wamfurahisha. Lakini ukiingia, we mbona hujapiga pasi? Mbona hujanifulia? Mbona leo uko fela kadhaa kadhaa? Mpaka ikifika wakati wa kulala, bibi moyo wake umejaa majabali ya machungu. Hebu niambie aongee lugha gani nzuri kufurahisha siku hiyo wewe? Lakini siku yetu ni aibu mambo kama haya. Lakini Mtume alikuwa yakumu fi khidmati ahlihi. Hii tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sisi atakatumuige nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika tabia zake alikuwa la yaqharu yatima. Mtume alikuwa hamonei yatima, hamdhalilishi yatima, akijua kwamba huyu mtoto babake amemwondokea, hana mwenye kumfanyia shughuli zake alizokuwa, hana mwenye kusimamia mahitaji yake. Kwa hivyo Mtume badala yake alikuwa akimwonea huruma na kumsaidia. Je, tabia hii tunao? Malindi tuseme alhamdulillah. Hivi Ramadhani michango huendelea ya mayatima, lakini na hayo manunguniko yaliyoko hata shetani akiyasikia huyakimbia. Lakini ni amali njema inafanywa Malindi. Kama utakuta misikiti Ramadhani inawachangia mayatima. Hii ni kazi ambayo Mtume sallam alikuwa nayo. Mtume alikuwa akiwapenda mayatima, hawaonei mayatima, hawadhalilishi mayatima, akijua hii ni pepo. Na Mtume sallam akasema, siku ya Kiyama mimi na yatima kahataini, tutakuwa karibu kama hizi vidole vingapi? Viwili. Je, kama Muislamu leo wamsaidia yatima? Je, wampenda yatima? Au kazi yako ni kumnyanyasa? Kwa hivyo hii tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nao. Walam yanhar miskina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia yake moja aliyokuwa nao, Mtume alikuwa hawatolei ukali maskini. Mimi na wewe leo Maskini takataka kwako, nitakuonyesha, ndoka hapa, nitakufunga mtangani na faini nitakulipia kisha, na chakula nitakuletea kule. Wewe unichezea mimi wewe? Nini? Umemwona maskini hana kitu, ni hae hae hoe. Lakini Mtume alikuwa hamtolei ukali maskini, azungumza naye kwa lugha laini, lugha mzuri na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hii ndio tabia njema Mtume alizotufundisha, ambao sisi yataka tuige tabia kama hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatumikia wenye kuhitajia, wale ambao kwamba wataka kusaidiwa, Mtume akiwasaidia zile kazi zao. Hasa mimi ni mtume wa Mungu, doka hapa. Hapana, ameona huyu ni mhitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsaidia katika mahitaji alionao. Wayarhamul mustad'afin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake alikuwa akiwasikitikia wale madhaifu. Sisi kwa tabia zetu mbaya huwaonea wale ambao kwamba ni madhaifu. Mtu ana rasilimali yake pale, wewe una cheo, una pesa, utakwenda kufanya mambo yako, akishtuka ushampokonya. Ikiwa ni nyumba, ikiwa ni ploti, ikiwa ni nini, ushapikisha, mbaya, nenda utakapo. Tanambia nini wewe? Iko hapa. Ati serikali iko hapa. Pesa aliyekupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cheo aliyekupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamlaka aliyekupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia mamlaka yako, pesa zako kwa njia yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mmoja katika maneno yake akasema, Mungu akikupa cheo nenda mwendo wa sawa. Mungu akikupa cheo nenda mwendo wa sawa, ili Mungu azidi kutia baraka katika cheo chako. Ule mwingine akasema, mpanda ngazi kushuka, hiyo salama yake. Ni hapo hapo kwamba Mungu amekupa mamlaka, uko juu, ile kushuka salama salimini salama yake hiyo, Mungu amekusalimu salama. Lakini akakwambia kuna na kuporomoka, ufaa ukumbuke hili. Ukapanda paka kule juu, kisha ukaporomoka, ukifika chini mpelekeni hospitali huyu, na Malindi ushindikane, peleka Mombasa kwa ICU. Ina maana kwa mwanadamu ikiwa Mungu amempa mamlaka, amempa cheo kadhaa kadhaa, ende mwendo wa sawa, siwaonee maskini, usiwaonee mayatima, usionee mafukara, usidhalilishe watu kupitia kwa ile mamlaka ulionao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mtume wa Mungu mbora kuliko mitume yote hata sisi, lakini juu ya chochote mtume alichokuwa nacho alikuwa yeye ni mnyenyekevu kwa wale ambao ni madhaifu. Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallama na tabia hii. Laiti tutamuiga Mtume na tabia alizokuwa nazo, tutapendana sisi. Kila mmoja atakuwa ni ndugu ya mwenzake. Lakini tulipoiata tabia hii leo, kila mmoja ni adui ya mwenzake. Watu kimbiana. Nini ule akiniona, akijua mimi nina kitu hiki, atakuja kunionea nipokonye ule. Nini anachewa na pesa na kadhaa. Hatupendani. Kila mmoja chuki tu. Na chuki ni tabia mbaya. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba mmoja akiitwa Jarir radhiallahu anhu asema kutuonyesha tabia aliyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema maraani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa tabassama. Mtume hakuna hata siku moja aliniona mimi akawa amekunja uso. Kila mtume tukikutana, mtume alikuwa anatabasamu, ana furaha uso wake. Ni tabia njema. Na ndipo kule mtume akasema, tabassumu wajhu akhika sadaqa. Wewe Muislamu, kule kutabasamu na uso wa ndugu yako Muislamu, mkionana unamuonyesha uso wa furaha, sadaka, hiyo ni sadaka, unaandikiwa thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, si leo ukimbiana? Mimi asubuhi bwana tukionana fulani, sijui nimemfanya nini bwana, amenifuria, amenikasirikia, sijui nimemfanya nini. Ndio leo hatupendani, hatusaidiani, tumekuwa mahasidi, hatupendani. Ukiona mwenzako amepata neema, wafurahi neema ile imondoke, kwa sababu tumeata tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo yafaa tuige ni kwamba Mtume alikuwa idha maridha ahadun min ashabihi aadahu, akiwa mgonjwa yoyote katika masahaba wake hachagui. Mtume alikuwa adahu, Mtume akaenda kimwangalia, pata habari sahaba fulani ni mgonjwa, Mtume akitoka guu mosi guu pili mpaka pale, akaenda akimsalimia, akimwombea dua, Mtume akitoka akaenda zake. Je, tuangaliana sisi?
Msikiti mmoja uswali hapa, unaweza kumkosa mwenzako wiki hapa, na muulize. Baada ya wiki akija, nilikuwa sikuoni. Nilikuwa mgonjwa, tamalisho hospitali. Ah, pole, pole, basi pole pozi. Ni ukipata habari mwenzako amekuja kuswali humuoni hapa, taka kujua mbona mwenzangu hayuko simuoni. Ah, ni mgonjwa, nenda kamzuru, ni thawabu zako. Kwenye hadithi al-Qudsi yasema siku ya Kiyama Mungu atamwambia mja wake, nilikuwa mgonjwa hukuja kuniangalia. Mwanadamu atashangaa, ya Rabbi, wewe ndiye Rabbul Alamin, vipi ulikuwa mgonjwa sije kuangalia? Mungu atakwambia, hukujua mja wangu fulani alikuwa ni mgonjwa, na laiti ulikwenda kumwangalia ungenikuta mimi niko hapo. Kivipi ungenikuta Mungu yuko hapo? Kwa maana pale kwenda kumwangalia mgonjwa, Mungu anakuandikia hasanati zako kwa wewe kwenda kumtembelea nani? Mgonjwa. Lakini je, tuangaliana? Labda mtu akiwa mbosi wako amekuajiri kazi, kulipa mshahara, usikie mgonjwa unaweza ukaenda kishindo, taka kuona wewe ampenda sana ili asikufute kazi, au mwezi wa sita kuongeze mshahara. Lakini hivi hivi tu, subhana, tumekuwa madhaifu kabisa sisi kwa kuangaliana. Na tabia njema, ukaenda kumwangalia mgonjwa, yule mgonjwa kusikia raha kwamba Waislamu mwenzangu kuja kufanyaje? Kuniangalia. Kisha mkamwombea dua, mkitoka pale kifua chake kimekunduka. Lakini Muislamu mwenzako amekuwa mgonjwa mpaka ametoka, hamkwenda kumwangalia, basi wasikia dhiki, sijui Waislamu wenzangu mimi nimewafanya nini, hata kuniangalia pia hawakuja. Sasa ikiwa twaishi hivyo sisi, mapenzi hawa yatapatikana wapi? Kwa hivyo lazima tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tukiwa wagonjwa jamani, tuangalianeni. Wa in iftaqada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akinkosa sahaba wake yoyote, Mtume alikuwa saala anhu, akimuuliza mbona fulani simuoni, mpaka ajue ima amesafiri au ni mgonjwa au kuna lolote, Mtume mpaka ajue. Hizi ndio tabia njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nazo. Kwa ndugu zangu Waislamu, sifa hii ya tabia njema ilikuwa ni sifa ya mitume, tabia njema ni sifa ya watu wema, na sisi yataka tujipambe na sifa hii ili Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama akatuweke mahala pazuri kwa sababu ya sisi kupendana. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye ana akili iliyotimia aitumie akili yake katika mambo yenye kumletea faida, asitumie akili yake katika mambo yenye kumletea hasara. Sasa sisi kama Waislamu, kama binadamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa akili, na ikiwa Mungu ametupa akili, yafaa wakati mwingine pia tujiulize au tuulizane. Ile hutuba leo tumeambiwa tujipambe na tabia njema, lakini tutapata nini? Na kawaida mwanadamu hataki kujua. Ukifanya kazi lazima mwisho mwezi utarajia utalipwa nini. Ikiwa mpewa kazi ya kibarua, lazima ikifika saa 9 10 lazima ujue yule tajiri alikupa kazi atakulipa nini. Hasa na sisi tumepewa kazi na Mungu ya kujipamba na tabia njema, na mtume naye kazi hii akaifanya, kisha akatupa na sisi amri tuifanye. Tumwambia ya Rasulullah, tutapata nini? Sasa tusikie matunda ya watu wenye tabia njema watakaoyapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qa'imi, hakika ya mu'min atapata kwa tabia yake njema darajata as-saimi al-qa'imi, atapata daraja ya ule mwenye kufunga saumu za faradhi na za sunna, na atapata daraja za wale wenye kuswali swala za faradhi na swala za sunna. Hasa hebu niambieni, saumu hii ya Ramadhani peke yake ya faradhi thawabu zake ni ngapi? Mtume asema, sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hasa wewe ukijipamba na tabia njema utapata thawabu, utapata hasanati za mwenye kufunga. Ina maana Mungu anakusamehe madhambi yako. Kisha utapata daraja za alqaim, mwenye kusimama kuswali nyuma ya imamu na usiku tahajjud. Mtume asema, man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Subhanallah. Hebu niambie, kwa jambo pesi hulibebi ngongoni likakutoa jasho, Wala hujibebi mkononi ukasikia hapa pakuuma, la, kujipamba tuna tabia njema. Wewe kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, kuwa mtishi na watu, wewe na kadha na kadha. Basi kuna shida gani? Lakini nafsi shetani huja ikakupamba ikwambia wewe utakuwa wewe mjinga nini bwana? Beba kila mmoja bebe msalaba wake bwana. Wewe mjinga. Huu sio ulimwengu wa kucheka cheka na watu bwana. Ndio lugha tunazoambiana. Kwa kila mmoja bebe msalaba wake. Lakini kumbe maskini mwenye kuwa na tabia njema ana hasanati nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapata thawabu za mwenye kufunga, anapata thawabu za mwenye kusimama usiku fanyaje? Kuswali swala ya tahajjud. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa matunda ya tabia njema ni kwamba ile tabia njema inaifanya mizani yako mzito siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya Aba Dharr, e Aba Dharr, ala adulluka ala khaslatain huma akhafu ala adh-dhahr wa athqalu ala fil mizan. E Aba Dharr, sikupi habari ya mambo mawili ambayo ni mapesi sana kwenye mgongo, hayana uzito kubeba, lakini wa athqalu fil mizan, mambo mawili hayo ni mazito sana katika mizani ya hasanati siku ya Kiyama. Abi Dharr akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, niambie. Mtume akamwambia, alaika bihusnul khuluqi, jilazimishe na kujipamba na tabia njema. Tabia njema inaifanya mizani yako siku ya Kiyama iwe mzito, na tabia njema si mzigo uliobeba. Jambo la pili akamwambia, watulu samti, jilazimishe kuwa na tabia ya kunyamaza sana, usiwe msemaji sana, kwa sababu ukiwa msemaji sana utasema yale ya kheri, utayamaliza kuyasema, kisha utaingia kule kwenye ubuyu uanze kusengenya sasa wewe, ya kupeleke motoni. Kwa hivyo tabia njema vile vile ingine ambako itamfanya mtu mizani yake siku ya Kiyama iwe mzito ni tulu samti. Wewe mara nyingi nyamaza, mtaje Mungu wako, uswalie Mtume, leta tasbihi na halikadhalika. Ukiona ya kheri yaseme, huna ya kheri nyamaza. Hii ni tabia njema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelezea katika maneno yake matukufu. Na sisi ni wafuasi wa Mtume, ndugu zangu Waislamu, ni haki yetu, ni wajibu wetu tumuige Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa matunda ya tabia njema ni kwamba yoyote ambaye atajipamba na tabia njema atapata mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anampenda mwenye tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akmalul mu'minina ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumini yule ambaye kwamba imani yake kwa Mungu imekamilika, ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa tabia, yule Muislamu ambaye tabia yake itakuwa ni mzuri zaidi kuliko wenzake, basi Mtume sema huyu ndiye ambaye Mungu humtambua imani yake imekamilika. Alafu hadithi ya pili ya kuonyesha kwamba Mungu humpenda mwenye tabia njema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu ibadillahi ila Allahi, mja anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa nini? Wa tabia. Kwa mwenye tabia mzuri, basi huyu ndiye mja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda sana. Naona dakika zimeenda sana, lakini nimalizie hii hadithi ya mwisho, tumalize khutba yetu inshallah, kuonyesha matunda ya tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa. Mtume asema, ana zaimun, mimi ni msimamizi. Ana zaimun, mimi ndiye mwenye mamlaka. Ana zaimun, mimi ndiye mwenye kuwa na masuulia. Wapi? Fi rabadhil janna, bibaitin, kumdhaminia nyumba au kumsimamia nyumba, fi rabadhil janna, katika pambizo za pepo, Liman taraka almiraa, kwa yoyote atakayeacha mijadala. Yule Muislamu ambaye katika tabia yake hapa duniani atakuwa hapendi mijadala sana na watu, Mtume sema huyu mimi ni msimamizi wa nyumba yake kwenye pambizo za nini? Za pepo, kwenye ile bustani ya pepo. Wa in kana muhiqa, hata kama Muislamu huyu yeye alikuwa na haki katika mjadala ule, yani akaona ya nini mimi mpoteze wakati wangu hapa, makelele mengi, kubishana na watu bure, jamani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, huyo akaenda tenda zake. Tumesema huyu mimi namdhaminia pepo, namdhaminia nyumba katika pambizoni mwa pepo. Wa bibaitin, tumesema pia mimi ni msimamizi wa nyumba au ni mdhamini wa nyumba, fi wasatil janna, katikati ya pepo. Kumdhaminia nani? Liman taraka alkadhiba, kwa yule ambaye kwamba yeye ataacha tabia ya kusema urongo. Wa in kana maziha, hata kama urongo alioacha ni wa mzaha, akasema hata kama ni mzaha, lakini mimi sisemi urongo, mimi nitasema ukweli tu, kwa sababu almuslim la yakdhib, Muislamu hasemi urongo. Madamu Muislamu mtume amesema hasemi urongo, na mimi sisemi urongo, tasema ukweli. Tumesema huyu mtu wa pili naye mimi namdhaminia nyumba katikati ya nini? Ya pepo. Mtume akasema tena wa bibaitin, pia mimi namdhaminia nyumba fi a'la aljanna, juu ya pepo huko kwenye Jannatul Firdaus. Mtume andhaminia nyumba nani? Mtume asema hapa liman hasana khuluquhu, yule ambaye ataifanya mzuri tabia yake. Angalia tabia nzuri ilipokuwa na nini? Na daraja. Ule mwenye kuata mijadala ni pambizoni mwa pepo. Yule mwenye kuata tabia ya kusema urongo ni katikati ya pepo. Lakini mwenye tabia nzuri fi a'lal janna, huyu atakuwa nyumba yake iko juu ya nini? Ya pepo, huko kwenye wale wakubwa wakubwa. Na hakuna mkubwa siku hiyo huko atakayekuwa na mahala pazuri zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Jannatul Firdaus. Ndio Mtume akasema mkiomba pepo muombeni Mungu pepo inayoitwa Jannatul Firdaus. Hiyo ni ya wale. Haya tena mtajazaji. Sasa tumeona katika hadithi hii mwenye tabia nzuri ndiye Mtume asema amemdhaminia nini? Nyumba fi a'lal janna. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi tujaribuni sana kujipamba na tabia nzuri, ili siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallama awe mdhamini wetu, awe msimamizi wetu katika zile nyumba ambazo ziko juu ya nini? Ya pepo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu minas samiul alim wa huwal barrul karim fastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibu alkhuluda fi dari na'im. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa Ramadhani, na moja katika amali njema aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshikilia sana ni utoaji wa sadaka zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi yote Waislamu wanatoa, lakini Ramadhani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akitoa sana kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Kwa hivyo na sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tusibaki nyuma. Huu ni msimu, hatujui Ijumaa ijayo tutakuweko au tutakuweko, hatujui Ramadhani ijayo tutakuweko au tutakuweko. Tupatilize inshallah katika yale mazuri yote, tarawehe, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kutembeleana, kufuturishana, tudirikie, kwa sababu huko mbele hatujui. Angalau Mungu akitukua roho zetu tuseme alhamdulillah, Tumefanya, tungojee Allah akatulipe. Allahumma ardha anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala haja min hawaiji dunya illa qadaytaha, wala hamman illa farratahu birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum wad'uuhu yastajibu lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar. Wallahu.